Injustices related to promotion.
Miezi 8 baada ya mvua kubwa kuharibu miundombinu muhimu katika kaunti ya Garissa na kulemaza usafiri kwenye barabara kuu ya kutoka Garissa kuja hapa Nairobi, serikali imezindua mradi kabambe wa kukarabati ama ukarabati wa barabara hiyo. Mradi huo unagharimu shilingi bilioni 1.7, unahusisha ujenzi wa barabara ya kisasa na daraja jipya ili kuboresha uchukuzi katika sehemu hiyo. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Kati ya mwezi Mei na Julai mwaka 2024, kaunti ya Garissa ilishuhudia mvua kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa, mvua ambayo iliacha uharibifu mkubwa. Shule, hospitali na barabara ziliharibiwa vibaya, huku mkasa wa Kona Punda ambapo mashua ilizama na kuangamiza watu 16 ukionyesha udhaifu wa miundombinu katika kukabiliana na mafuriko. Juhudi za ujenzi zinaendelea. Mamlaka ya barabara nchini Kenya inaongoza kazi hii, sio tu kujenga upya bali kuboresha miundombinu kuwa ya kisasa.
Across the Garissa town will have a dual carriage way towards Kismayo, towards Modkat, 2.5 kilometers of dual carriage. And a lot of work will also be done towards Madogo, because the plan was initially to do a dual carriage right from the Mombasa Road Junction.
Maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni kama vile Mororo, Kona Punda, Madogo na Tula, na sasa yanapewa kipaumbele cha ujenzi.
He's done almost 65% of the work. The engineers have agreed with him to resume work this January to see whether he'll be able to complete and change the face of Garissa.
Barabara ya Garissa Madogo imepandishwa urefu wa futi 6 kutoka ardhini, huku njia za chini zikijengwa ili kuruhusu maji kupita bila kusababisha uharibifu.
The project itself is not affecting the abutting the neighboring properties and the people settled along the road, except of course for the traders who initially had temporary structures.
Daraja la pili lenye urefu wa kilomita 1.5 linajengwa Mto Tana. Daraja hili ambapo linakaguliwa kila siku linatarajiwa kubeba magari mengi mazito zaidi kwa mujibu wa wahandisi.
Investigation has been carried out in this project, and we've ensured that those investigation has been used for the design and the adequacy of even the foundation that we are doing in this project. So basically that's what we are doing, and going forward we are monitoring the quality of the works and even testing frequently. We have a lab within our camp for testing.
Mradi huu unazingatia viwango vya juu zaidi. Udhibiti wa ubora ni kipaumbele ili kuepuka na majanga ya baadaye. Mbali na ukarabati huu, serikali inapanga kujenga barabara ya njia mbili ya kilomita 13 inaunganishwa kutoka Madogo hadi Garissa, ikiwa na taa za barabarani ili kuongeza usalama na ufanisi. Vile vile, mazungumzo yanaendelea kuhusu ujenzi wa daraja la tatu Garissa linalotarajiwa kuboresha zaidi mawasiliano.
Cost Kenya shillings 1.7 billion, and the money is provided by Kenya Roads Board.
Aidha, awamu ya kwanza inahusisha ukarabati wa barabara zilizoharibiwa na daraja jipya. Barabara ya njia mbili na mradi ya baadaye inalenga ujenzi wa kisasa na thabiti. Mradi huu unatarajiwa kuimarisha biashara, kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu na kuongeza usalama katika kaunti ya Garissa na maeneo ya kaskazini mashariki.
Itakapokamilika barabara hii ya Garissa Nairobi, bila shaka wahandisi wanadadisi ama wanasema kwamba italeta taswira mpya katika eneo hili la kaskazini mashariki, mbali na kupunguza msongamano wa magari katikati mwa mji wa Garissa.
Aidha, wahandisi wanadadisi kwamba mradi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha Rais William Ruto, ukiwapa wakazi wa Garissa matumaini ya miundombinu bora na usalama zaidi. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.